Kama nilivyokuambia, yule rafiki yangu nilokuambia ana vision, alali mpaka akuulizie. Ndo huyo hapa. Leo nimemleta akwambie mawili matatu ye mwenyewe.
Actually, nimeishi Toronto, Canada, nimeishi Singapore, nimeishi Germany, nimeishi Ukraine, nimeishi Austria, nimeishi Canada.
Yeah.
Of course nimeishi nchi nyingi, lakini nikasema kwa sababu sasa hivi ndio wakati wa kuoa, lazima nirudi home nije kuoa Tanzania. Umeelewa? Kwa sababu nataka pia niwape riski wanawake wa Tanzania.
Yeah.
Yo, so wewe ukinikubalia mimi, yani leo, kesho wa Liverpool. Tunafunga pingu za maisha.
Hehe. Halo. Kivumbi na jasho. Nyo.
Anko, mbona kanipulizia perfume?
Anko kijasho. Kijasho anko. Nafikiri wewe una kasoro? Kijasho tu.
Ah, nanuka.
Kijasho tu unacho. Kijasho. Kijasho, kijasho unacho ndugu yangu.
Ndio.
Sasa ngoja nikuelekeze chimbo ndugu yangu. Sababu hii hapa ushakuwa msalafu. Sisi wanaume lazima tusaidiane. Kuna bwana mmoja anaitwa Rhino Perfume. Yule pale bwana ukienda pale pata perfume kijasho kina
Kinakata. Na ukuniambia kwamba nanuka au sio?
Kwa kijasho unacho. Ila kwa Rhino pale, pale ndo mwisho wa matatizo. Mwisho wa matatizo kabisa.
Basi poa, mimi naona ngoja nikamcheki wa Rhino.
Mwanangu, kijasho hiki kinachodaa sio vizuri kabisa.
Basi poa, sema siku nyingine uniambie anko basi. Unaniambia sio kwa sisikii.
Anko.
Yaani pua zangu zimezoea harufu, mbona kwa sijielewi kama nanuka jasho au vipi?
Basi usilie anko.
Ah, lazima nilie anko.
Kijasho tu anko.
Niko maeneo haya ndio.
Nimevaa nani shati la blue na suruali fulani vya kitambaa.
Umevaa shati la bluu? Aya, sawa, nakuja. Nisubiri hapo hapo nakuja.
Aya, sawa, nasubiri.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Halo.
Halo.
Yaani ukawa tena haupatikani. Nimekusubiria sana kwenye mstimu pale.
Nimekuona tu hapo mwenzangu, nikaamua nipite tu.
Yaani ukaniona kabisa afu ukaamua kupita.
Nimepita tu, nimekuona, lakini nimeamua kukupita tu.
Kwa nini sasa?
Unataka kujua sababu?
Lazima nijue sababu kwa sababu mimi na wewe tuna mapenzi. Haiwezekani ukanipita tu bila sababu za msingi.
Sasa sababu ni
Au sikiliza basi, acha tu.
Subiri nikupe sababu.
Acha tu, hamna noma, nishaijua sababu, nishaijua. Nimeshajua.
Ah, ila pole.
Hamna noma, nimeshajua sababu.
Baba, naona umeniita hapa.
Bwana nimekuita.
Nilikuwa zangu ndani.
Sababu kubwa ni kwamba nataka kutambulisha kwamba huyu ni mama yako. Eh? Mama yako mpya. Nataka siku mwanangu naye akifikia stage ya kutaka kuoa, ya kutaka kuishi na mwanamke, chagua mwanamke kama huyu, mwanamke mwenye dini. Unamuona mama yako hana shida yoyote. Kwa hivyo hicho ndio kikubwa ambacho mimi nimekuitia mwanangu. Ah, kinywaji gani unatumia? Au mlani mletee tu bia yoyote. Au juisi.
Bia kwa sababu leo na mudi nataka kidogo nichangamke.
Ah, hamna.
Si unajua sinywaji sana yani.
Mimi najua wewe ni mtu wa dini, wewe na bia wapi na wapi. Lakini siku moja moja pia sio mbaya.
Ah, eh. Kwamba ni wewe ndo unamlazimisha kunywa bia.
Ah ah.
Namforce yani.
Yaani Moja moja napokosa vibe na kunywa ili ni boost vibe.
Mtu wa dini. Lakini dini ni dini, sawa. Haya. Bia.
Lete bia.
Haya.
A few moments later.
Sasa ungemfungulia opener.
Hamna shida, msijali.
I wonder.
Huyu sio mtu wa dini. Amepigwa hapa. Huyu familia huyu. Huyu familia.
Eh, sisi ndio familia, si babako ananioa.
Eh, yaani tunakufahamu.
Sawa.
Hadi kama Ronaldo. Umesikia?
Ah. Nini tena? Vipi tena?
Nimechoka.
Jamani, twende si hapo tunafika sasa hivi.
Mtoto anataka tupumzike.
Ya Mungu, haya mateso jamani. Yaani mimba ndo hivi.
Mwanao anataka usimame hivyo hivyo.
Yaani kwa mwanangu mimi nataka mimi nikae, nataka wewe ndo ukae.
Ndio yeye ndo anafurahi. Sio mimi mwanao. Sasa kama msikilize sawa.
Haki ya Mungu, mimi sijawahi kuwa na mimba design. Haki ya Mungu sana kwa pia.
Mume wangu, nimependa harufu ya huyu kaka. Naomba unitie, nimnuse tu.
Yaani kweli nimuite mtu ache shughuli zake aje hapa akae wewe umnuse.
Unanipenda unipende?
Nakupenda.
Unampenda mwanao umpende?
Nakupenda.
Nenda kamwite yule kaka. Hata siku habari mwite nimnuse, nitatoa mimba. Nitatoa mimba.
Bro, bro. Samahani. Kaka bana, samahani bana. Yaani mke wangu huyu kidogo sio na hali yake. Eh, amesema nikuite hapa, nataka uje hapa sijui ukae akunuse.
Ah, unajua mwanamke akishakuwa mjamzito anakuwa na visa visa vingi. Kwa hiyo mimi hata sishangai namna hiyo. Ah, pole sana. Aisee, ndio wanasumbuaga sana.
Haya, umeshamnusa imetosheka, tuondoke.
Mume wangu bado. Mimi nataka nende kalale naye siku moja tu.
Nini wewe? Sasa wewe upumbavu siwezi kukuvumilia.
Ah, usimpokee bwana, wenye mimba hawapokei bwana, ndugu yangu. Basi haina shida, twende tu.
Kwani hapa shida nini hapa?
Mimi siwezi kulala bila hii harufu. Naenda kulala naye siku moja, kesho unanifuata.
Blaza, perfume yako umenunua wapi?
Ah, perfume nimenunua Rhino perfume pale.
Rhino perfume.
Eh.
Mke wangu sikiliza, mimi kesho asubuhi na mapema naenda Rhino perfume pale na kununua perfume na mimi nitakunukia kama hivi. Naomba tuondoke.
Sasa wewe kama utanunua kesho, leo akani.
Alafu sikia, mimi siwezi kusikia hiyo harufu ya jasho lako leo. Kwa hiyo acha tu nikakae naye huyo, akishajipozea mume wangu ananifuata.
Au sio? Rhino perfume, asante baba.
Sikiliza wewe, huyu hapa ananipenda mimi hapa. Na mpaka kujitoa kwa katika maisha yake yote ni huyu anaonyesha mimi ndo ananipenda. She love her me.
Sikiliza chizi. Ona.
Eh?
Anaonaje?
Sasa sikilizeni niwaambieni. Nyinyi si mnanipenda?
Eh.
Kila nitakachowaambia mtafanya.
Mimi niko tayari kwa ajili yako.
Kwa mimi najitoa kokote, wewe mbona unalijua hili?
Chochote. Chochote.
I am Messia.
Chochote.
Sasa sikilizeni. Mimi siwezi kuwapenda nyinyi wote wawili. Inatakiwa huyu ndo awe na mimi Sabiki wote, mnaelewa eh?
Mmoja. Sawa.
Kwa sharti hili kila mmoja apige pushapu 30. Mkishapiga pushapu 30, atakayeweza naondoka naye. Tena hata kinitaka bure tu bila hata barua. Ovyo. Njoo nipige pushapu 30 hapa.
Mwambie baba yako mzazi push-up.
Wewe kama humtaki mtu unamwambia tu sikutaki.
Mwangalie kama umtake mtu mwambie. Mbwa nini?
Bwana vizuri gharama.
Mimi hata mbili siwezi.
Uzuri gani wa kupiga push-up wewe? Una uzuri gani wa kupiga push-up?
Pumbavu.